Hili linaitwa soka. Soka ni burudani, soka ni pesa. Soka haishindi kutuacha salama katika ulimwengu wa kiuchumi. Soka ni kila kitu hapa duniani, na hapa ndipo pesa zinatafutwa. Karibu sana hapa Amare Media, nikujuze yale yanayoendelea kuhusu hamisho mbalimbali katika bara la Ulaya Jumamosi hii ya tarehe 27 ya mwezi wa 7 2024. Na yote hayo yanatukumbusha kwamba msimu unakaribia kuanza wa ligi ya Premier nchini Uingereza na kokote duniani. Na miamba ya soka ya England, club ya Manchester City Etihad inapanga kumfanya kiungo wa club ya Bayern Munich na timu ya taifa ya Ujerumani Jamal Musiala mwenye umri wa miaka 21 kwa mrithi wa kiungo mchezeshaji wao Kevin De Bruyne mwenye umri wa miaka 33. Barcelona wamefikia makubaliano ya kumsajili winga wa klabu ya Athletic Bilbao na timu ya taifa ya Hispania Nico Williams mwenye umri wa miaka 32 kwa mkataba wa miaka 5 ambao pia utakuwa na kipengele cha nyongeza ya mwaka mmoja. Tottenham Hotspur ipo mbele ya Liverpool, majogoo wa London na washika mitutu wa London Arsenal the Gunners katika kinyang'anyiro cha kumsajili winga wa klabu ya Juventus ya huko Italia na timu ya taifa ya Italia Federico Chiesa mwenye umri wa miaka 26. Klabu ya Arsenal the Gunners inataka kulipwa dau la pound angalau milioni 50 ili kumuuza mshambuliaji wao raia wa Uingereza Eddie Nketiah mwenye umri wa miaka 25 ambaye mpaka hivi sasa amevutia klabu ya Ufaransa Marseille ya huko Ufaransa. Newcastle United wanaimani kuwa winga wao Anthony Gordon atasalia kwenye klabu hiyo licha ya kufuatiliwa na mashitani, sio mashitani, ni jogoo, majogoo wa London wanaokuambia "We will never walk alone." West Ham United wanajipanga kuongeza dau ili kumnasa mshambuliaji Jhon Duran mwenye umri wa miaka 20 kutoka Colombia ambaye klabu yake ya sasa Aston Villa inataka angalau pound milioni 40 ili kuruhusu aondoke majira haya ya joto. The Red Devils, mashetani wekundu wa London, wamerejea katika mbio za kutaka kumsajili beki wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Morocco Noussair Mazraoui mwenye umri wa miaka 26 baada ya mipango yake ya kuhamia West Ham United kushindikana. Mazraoui atatazamiwa au anatazamiwa kutaka kuhakikishiwa kuwa atapata muda wa kutosha kucheza kabla ya kukubali kujiunga na United mwezi ujao. Tottenham Hotspur wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Girona kunako La Liga Hispania ili kuwauzia mshambuliaji wao raia wa Hispania Bryan Gil mwenye umri wa miaka 23 ambaye taarifa ni kwamba ameshaafikiana na Girona kuhusu maslahi yake binafsi. Naam, mashetani wekundu wa London, mashetani wekundu wa London Uingereza wamefanya mazungumzo kuhusu uwezekano wa kubadilisha na beki wao Aaron Wan-Bissaka mwenye umri wa miaka 26 na Denzel Dumfries mwenye umri wa miaka 28 kutoka Inter Milan. Chelsea pale darajani Stamford Bridge wanajiandaa kuwaruhusu wachezaji 12 kuondoka katika klabu hiyo kwenye dirisha hili la usajili baada ya mkataba wa beki wao raia wa Ufaransa Malang Sarr mwenye umri wa miaka 25 kuvunjwa ili kumwezesha kujiunga na klabu ya RC Lens. Los Angeles FC wapiga hatua katika mazungumzo yao kutaka kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Atletico Madrid na timu ya Hispania na timu ya taifa ya Ufaransa Antoine Griezmann mwenye umri wa miaka 33. Mwisho na wala si kwa umuhimu, klabu hiyo inayocheza ligi ya Marekani MLS pia wapo karibu kumsajili kwa mkopo kiungo raia wa Uingereza Lewis O'Brien mwenye umri wa miaka 25 kutoka katika klabu ya Nottingham Forest ya jijini London.